Kwa kawaida kwa miaka yote kabla sijakuwa makamu wa pili, ni utaratibu wangu wa kugawa iftari katika shehia zote za jimbo hili la Kiwani. Shehia hii ambayo tumeigawa leo ndio shehia ya mwisho kati ya shehia saba za jimbo la Kiwani. Shehia sita zilishagawiwa kutoka tarehe 27 mpaka tarehe ya jana walishakamilisha kwa shehia sita. Nikasema kwa sababu na mimi nakuja leo hii shehia saba, basi tuje tushirikiane. Bahati njema ndugu yangu Saidi Nasir Bopar kama kawaida yake kila mwaka anakuwa ananisapoti shehia moja. Mara hii imebahatika kuwa ni shehia ya Kendwa, na kwa sababu tuna mzunguko kila mwaka huyu bwana nampeleka kwenye shehia nyingine. Bahatika shehia hii, na mimi ni mwananchi wa shehia hii, lakini nimepata nafasi ya kushiriki kikamilifu katika ugawaji na wananchi wote wamepata kile ambacho tumekusudia, alhamdulillah. Na washukuru wananchi kwa uvumilivu wao, na washukuru sana ndugu yangu Saidi Bopar kwa imani yeye pamoja na wenzake kwa imani hii ambayo ameamua kuitoa. Amewekeza fedha nyingi kiasi ambacho kwa kweli kila mmoja anamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sina zaidi cha kusema, lakini ni muombe tu Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Naamini zoezi hili linaendelea kwa shehia nyingi za Zanzibar, sio hapa kwetu tu, lakini ana utamaduni huu wa kila mwaka ndani ya Pemba, lakini ndani ya Unguja ni utaratibu wake. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na kwa kweli amkinge na kila la shari. Sisi tunaendelea kumpongeza kwa kujitoa, naamini hii sadaka anayoitoa Mwenyezi Mungu. Nawaomba sana tuendelee kushirikiana katika jamii, lakini nawaomba Waislamu wote kila mwenye uwezo wa namna yoyote ile, uwezo sio lazima kuwa na mamilioni, kile kidogo ulicho nacho tumia na Muislamu mwenzako, lakini na kile ambacho unatoa, hichi ndio kitu chako ambacho utakikuta kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara wengine wachukue mfano huu wa ndugu yangu Bopar ambao kwa kweli imekuwa ni kielelezo kwa Zanzibar na Tanzania katika kujitolea kwa wananchi. Sisi tunaendelea kushukuru na naamini dua za wananchi wote hawa ambao watapata iftari na wale ambao watapata siku nyingine kupitia kwake, kwa kweli itakuwa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, na basi na yeye hata akifanya ile biashara Mwenyezi Mungu anampa baraka kwa sababu amezielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kawaida utaratibu wangu kila siku baada ya kusali sala ya alfajiri, kabla ya kwenda mazoezi, lazima nitumie sali moja mpaka sali moja na nusu kila siku ya kusoma Qur'ani. Hii naifanya kwa mwezi wa Ramadhani, lakini naifanya hata kwa miezi mingine ambayo sio Ramadhani. Ni utamaduni wangu wa kusoma Qur'ani kila siku ya Mungu, na siku ambayo sikusoma, siku hiyo najisikia kama sina amani vizuri sana hivi, najisikia siko raha sana. Kwa hiyo nishazoea. Kwa hiyo nikiamka baada ya sala alfajiri lazima nikae chini nisome Qur'ani kila siku, na nawaomba Waislamu wote tuwe na utamaduni huu. Wale ambao wanaweza kusoma juzuu mbili tatu, basi wafanye hivyo vizuri zaidi.